Mpaka sasa hivi taarifa tulizonazo ambazo hazina ukakasi, nina imani watu wa maji mliwaona, kuna siku mtendaji alikuja na watu wa maji, tunatakiwa kuchimbiwa visima hapa, na walifika hapa hapa na mkawaona. CCM oye! Lakini kata ya Mafizi vitongoji ambavyo bado havijafikiwa na umeme ni vitongoji vitatu, na sasa hivi kipaumbele kimewekwa katika kitongoji cha Mkundi, kitongoji cha Vizembe na kitongoji cha Kimelemeta. Kitongoji cha Tazara, sisi kwa kijiji chetu cha Ving'andi katika vitongoji vitatu umeme umeshakwenda. Jamani, nguzo hamjaziona mpaka kwa Mwarabu. Sasa kule Tazara wameshaokoka, na bahati nzuri Tazara mgombea tuliye naye ni wa Chama cha Mapinduzi, tutampigia kura za ndio na hapana. Hapana mwingine kama kuliko yeye, na ndio ndio yeye Bwana Donyo. Sasa tumebakiza ukakasi kwenye kitongoji hichi. Mimi niwaombe ndugu zangu, mchakato wa kura za maoni unapokwisha, watu wa Chama cha Mapinduzi tunarudi kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kukipambania Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na ninaamini wazi kwamba wale wote walioingia kwenye mchakato wa kugombea kura za maoni kupitia kitongoji hichi cha Mkundi walikuwa wana CCM sahihi. Utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, kuna aliyetosha kula na asiyetosha kula. Lakini kama unajiona kula hazijatosha, una sababu gani kwa kubadilika kwenda kwenye chama kingine? Jihesabie umeshika namba ngapi na ulishindwa kinamna gani? Mtu amekuongoza kwa kula, lakini bado unasema kwamba kaniibia. Alikuibia wewe ulikuwa wapi? Ukuweka wakala? Sisi sote kwenye uchaguzi huu tulikuwa na mtu ambaye nasema mimi katika kitongoji kile nina mtu namhitaji, lakini kwenye kijiji nina mtu ambaye ninamhitaji akasimame. Lakini kama ukiona umekwenda kwenye uchaguzi na kula hazikutosha, mtu wako hakupita, sisi sote tunarudi kitu kimoja. Sasa wewe kama una nongwa yako, usitusababishie sisi tukakosa maendeleo kwa ajili ya nongwa yako. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na mimi nina imani hawa watu ambao wameenda upande wa pili, hatuwatukani, hatuwatusi, hatuwakashifu. Sisi tunawaomba wakipigie Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Serikali yetu ni ya watu 25. Katika serikali ya watu 25 waliogombea upinzani ni watu wawili, upande wa mwenyekiti wa kijiji na upande wa kitongoji cha Mkundi. Sasa katika mseto hilo jambo haliendi hivi, watu wawili waje kutusumbua sisi kwenye serikali. Maana katika vikao vya serikali kuna kikao cha serikali kama serikali, lakini kuna kikao kitakuja kikao cha chama cha kuleta maendeleo. Sasa wewe umechagua mwenyekiti wa kitongoji cha upinzani, watu wa CCM wanakwenda kukaa kwenye kikao chao cha kuleta maendeleo, huyo upinzani watakaa naye? Sasa tutakuwa tumepata tumepotea. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi ni chama imara. Chama cha Mapinduzi ndicho chama kinachoangaliwa na kimataifa. Katika Afrika hakuna chama chenye nguvu kinachojitosheleza kwa wagombea wake, kwa viongozi wake kama Chama cha Mapinduzi. Na mambo ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, sisi wenyewe ndio tutakaokaa nao chini na kuzungumza nao. Kama kuna maovu yoyote, sisi ndio tutakaozungumza nao. Sasa wewe leo mchague mtu wa Chadema, alafu amekuja amefanya mabaya hivi, huyu Kafuku kama katibu utawi atamwita kwenye chama kumzungumza naye? Lakini akiwa mtu wa Chama cha Mapinduzi, hawa viongozi wa chama wa matawi wana nguvu ya kumwita kuzungumza naye na kumchukulia hatua za kinidhamu, lakini watatuletea sisi viongozi wa kata, tutafanya maamuzi ya kumchukulia hatua za kinidhamu. Lakini huwezi kumchukulia hatua za kinidhamu mtu wa upinzani, utakaa naye vipi wakati ule ana chama chake? Tupoteze maendeleo kwa miaka 5, jambo hilo haliwezekani. Niwaombe, sisi tumekuja kuomba kula kwa amani, tunaomba mkipigie Chama cha Mapinduzi siku ya uchaguzi, karatasi ya kula, wagombea wote wataandikwa majina yao. Kitakachofuata kwenye jedwali, kwanza linaanza jina la mgombea, kinachofuata ni jedwali la pili, kuna picha au nembo ya chama. Sasa sisi nembo yetu ni ya Chama cha Mapinduzi ambayo ina alama ya nyundo na jembe. Kwa hiyo wewe, kiboksi cha tatu kitakuwa ni kiboksi cha kupiga tiki au kupiga alama ya pata. Yaani uchaguzi wa mwaka huu hata kama hujui kusoma, unaenda unamaliza asubuhi tu. Wewe tunachotaka sisi watu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, nenda katie tiki kwenye mgombea wa Chama cha Mapinduzi pale kwenye nembo ya kijani, nyundo na jembe, mbele yake kuna kiboksi, nenda katie tiki pale, utakuwa umemaliza kazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hakuna haja ya kuhangaika kusema kwamba mimi sijui, mimi sijui. Hapana, fuata nembo ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi sisi tunaangalia Tupate ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Viongozi wetu watakapopita, sisi wenyewe ndio tutakaokaa nao, sio watu wengine. Ndugu zangu, mimi ndo mtendaji wa kata wa Chama cha Mapinduzi na ninatokea kwenye kijiji hichi cha Ving'andi, na nina imani nyinyi wenyewe mliniombea madua, mliniombea kwa Mwenyezi Mungu ili niweze kushinda niwe katibu wa Chama cha Mapinduzi kata. Na ninashukuru tunashirikiana vizuri na vitu vingi tunavyovizungumzia kwenye wilaya, maendeleo yanakuja kwenye kijiji. Wakati mimi naingia madarakani, hata hii barabara ilikuwa bado haijawekwa kifusi. Lakini mimi naingia madarakani, umeme ulikuwa bado haujafika Ving'andi. Mimi ninaingia madarakani, maji pale Dololo yalikuwa bado hatujapata. Lakini toka niingie madarakani tunapambana na viongozi wangu wa kata kwenye vikao vya halmashauri kuu ya ilani. Tunaongea na sisi ili tuletewe maendeleo. Sasa kama sisi tunapambana kwa ajili ya kuleta maendeleo, alafu tukute huku kuna kitongoji au kijiji kinaongozwa na Chadema, kwanza ni aibu kubwa. Ni aibu kubwa kwetu sisi watu wa Chama cha Mapinduzi, hata na nini wananchi. Na tutakuwa tujamtendea haki ndugu yetu Selemani Jafo ambaye yeye kitovu cha mamake mzazi kimelala katika kijiji cha Ving'andi, lakini babu yake mzee Mawa amekufa na amezikwa katika kijiji cha Ving'andi, makaburi yake yako pale. Alafu leo huku kwa mama yake kuonekane ndio kuna upinzani. Hilo jambo linakuwa sio sawa. Mambo ya kura za maoni yamekwisha. Niwaombe ndugu zangu, tukipambania Chama cha Mapinduzi tuweze kupata ushindi. Na mwisho nizungumzie siku ya kupiga kura. Ndugu wana Chama cha Mapinduzi na wale ambao sio Chama cha Mapinduzi, siku ya kupiga kura kituo kitakufunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa hiyo tunachotakiwa cha kwanza, tuwahi kwenda kwenye kituo cha kupigia kura. Sio tena mtu unaanza mimi nakwenda shamba, sio nataka kwenda wapi, hapana. Cha kwanza kujua kwamba haki yako ya msingi kwenda kumchagua kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na utapofika kwenye foleni, kama umechelewa umefika saa 8 saa 7, aidha foleni imekuwa kubwa, wale watakaokuwa kwenye foleni ikifika saa 10 hao ndio watakaohesabika wapo kwenye mstari wa kupiga kura. Lakini utapokwenda kupiga kura utapewa karatasi 4. Karatasi 4 hizi katika tunatoa elimu. Karatasi 4 hizi, moja ni ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji, mbili ni karatasi ya kumpigia mwenyekiti wa kitongoji, tatu utapewa karatasi ya kumpigia mjumbe wa kundi mchanganyiko wa halmashauri, na karatasi ya 4 utapewa karatasi ya kuwapigia kura wajumbe wa viti maalum. Kwa hiyo utapokwenda kupiga kura, tunakuomba sana, tunaomba kwa unyenyekevu, pigia kura kwenye karatasi ambayo kwenye nembo ya Chama cha Mapinduzi, nenda katie tiki ili Chama cha Mapinduzi kiendelee kusonga mbele. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, yapo mengi ya kuongea mengi, lakini kwa kuwa muda unataradadi, basi nimkaribishe mwenyekiti wangu, jemedari wangu, Mheshimiwa John Mbago Kilewa aje azungumze na yeye ili tumalize vifaa yetu ya leo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!